Wakati utakuwa umeunderstand hiyo kitu, kwa sababu message niko nayo, utaweza kuipokea kwa haraka sana, kwa sababu hakika Mungu ni mkuu na hatabaki kuwa mkuu sana. Siku ya leo sijui niseme aje, 'cause kuna vile nasikia tu ndani yangu, sijui machozi ya furaha, sijui hata niseme nasikia aje, lakini ndani yangu ninahisi kwa hakika. Nataka tu niseme hii neno, na ukiwa hapo uweke imani sana, kwa sababu litatimia. Kuna kitu moja ninajua na ninaamini sana ndani yangu, ndani ya huu mwaka. For sure your life will not be the same again. Kwa sababu tunaabudu Mungu aliye hai. Kwa sababu tunaabudu Mungu ambaye anaishi sasa. Kwa sababu tunaabudu yule ambaye alikufa msalabani na akafufuka kwa sababu yetu. Nataka nikueleze siku hii ya leo, nikiwa ni ndani ya madhabahu ya Jehova, hakika your life will not be the same again. I just have your faith. Naona tunaabudu Mungu aliye hai, Mungu ambaye amekuwa akizungumza na sisi. Siku ya leo ni nini Mungu amezungumza kuhusu maisha yako? Keti. Mungu ni mkuu. Ni yeye aliyekuwa wakati wa kina Hana. Ni yeye aliyekuwa wakati wa kina Shadrach, Meshach na Abednego. Ni yeye aliyekuwa wakati wa kina Danieli. Lakini nataka nikueleze siku ya leo kwa huyo Mungu yuko. Atakufa yuko. Ni nini Mungu amezungumza kuhusu maisha yako? Ni unabii gani ambayo Mungu amezungumza kuhusu maisha yako? Hata kama si unabii, ni nini imeandikwa kwa maandiko kwa sababu ya maisha yako? Kwa sababu ninaposoma ndani ya Yeremia 29:11 inaniambia, for I know the plans that I have for you. Mungu hana plans za sisi kuishi maskini. Mungu hana plans za sisi kukaa kwa mateso. Na kwa sababu yeye ni Mungu ameandika hiyo maandiko. Kwa sababu si mimi nimeandika hiyo maandiko, nataka nikuzungumzie siku ya leo. Inua imani yako, kwa sababu Mungu tunayetumikia ni Mungu mwenye ameandika hiyo maandiko. Hakika your life will not be the same. Kuna change inapatikana kwa maisha yako. Kuna mabadiliko unaenda kupatana nayo. Kitu tu unahitaji siku ya leo ni imani. Imani yako iko wapi? Wewe ni Hana kweli? Hana alitoka akaingia kwa madhabahu. Hakika akampita mtumishi. Akaingia akapiga magoti yake. Akamulilia Mungu na akamuita. Kwa sababu Biblia inaniambia ndani ya Yeremia 33:3, niite na mimi nitakuitikia. Ni mara ngapi umeita Mungu? Ni siku ngapi umeita Mungu? Ni miaka ngapi umeita Mungu? Nataka nikutamkia siku ya leo, hakika anakuja kusikia, hakika anakuja kukuitikia, hakika sauti yako anaenda kusikia. Siku ya leo Dafina ameambiwa Mungu anataka kusikia sauti yako. Nataka nikwambie siku ya leo sauti yako inasikika. Nataka niwaambie hakika Mungu ni mkuu. Hana aliingia kwa madhabahu, hakuangalia chochote, hakuangalia ni nani alikuwa pale, hakutaka kujua ni nini ilikuwa ni nini haikuwa, lakini alielewa nguvu za Mungu. Alielewa Mungu ni mtu wa aina gani. Alielewa ni nini Mungu anaweza akafanya. Akapiga magoti na akaitana. Na siku ya leo tunasoma kuhusu Samueli. Nataka nikwambie siku ya leo, wewe mwenye uko hapa, inua imani yako, kwa sababu utapokea Samueli wako. Ni kama hamjanisikia, ni kama hamjanipata. Mungu ni Mungu, anazungumza na anatenda.
Mungu si kama binadamu. Siku ya leo naweza nikakwambia kesho nitakupea kitu hii. Kesho ukanipigia simu nikasikia tu mteja hapatikani. Lakini hakika Mungu akizungumza anatenda. Alijua anaenda kumbariki Hana. Akachukua muda Penina akamcheka. Kama vile kuna Penina wamekuwa wakiwacheka. Nataka nikwambie kwa hakika ushindi wako unakuja. Ambapo Penina watafunga midomo. Penina wa kila aina wamekuwa wakiwacheka. Labda ni kazi umekuwa ukikaa hauna. Labda ni ndoa umekuwa ukichekelewa. Nataka nikwambie Samueli anakuja. Ushindi wako hakika unakuja. Inuka tu mtukuze Mungu. Amini kuwa Mungu ni Mungu anatenda. Amini kuwa Mungu ni Mungu akinena anatenda. Ni nini Mungu amezungumza? Fungua ndani ya Isaya. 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 Isaya 55. Ndani ya Isaya 55. Amini tu Mungu anatenda. Kwa Biblia Mungu hakuwahi shindwa. Na kuna siku Mungu atawahi shindwa. Danieli alipotupwa pale kwa simba, aliamini Mungu wake ni wa aina gani. Hakutembea na wasiwasi wowote, hakuwa na uoga wowote, hakuona ati huyu simba atanikula. Aliamini Mungu wangu nikisema wanyamaze watanyamaza. Hakika akaomba kwa imani sana, simba wakatulia. Unaamini Mungu kweli? Siku ya leo nina huzuni sana kwa sababu line imekuwa ikishuka. Kuna watu wamezoea roho. Usizoee roho. Usijaribu kuzoea roho wa Mungu, kwa sababu ukimzoea ile yenye itakuwa inatabiriwa pale hautaweza kupokea. Maana Biblia inaniambia Mungu hawezi fanya kitu chochote kama hajafunulia mnabii. Na ndiposa anapitia kwa mtumishi anakufunulia ile ambayo Mungu anawaza kuhusu maisha yako. Kwa nini unaweka doubt kwa hiyo unabii? Kwa nini tu unazoea unaona ni kama ni jambo la kawaida? Si jambo la kawaida. David, nisome Isaya 53 kuanzia 8, 55 kuanzia 8.
Isaia 55 mstari wa 8 inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Endelea.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Achia tu hapo. Biblia inasema mawazo ya Mungu si kama mawazo ya mwanadamu. Kama vile hii mbingu hiko na ardhi ilipo, ndipo tofauti ya mawazo yetu na ya Mungu iko. Labda kuna unabii imekuwa ikishuka ndani ya maisha yako. Ukaambiwa kuwa unaenda kupata ndoa, ukaambiwa kuwa unaenda kupata kazi, lakini kwa mawazo yako kidogo ukafikiria nitaitwa tu hapa Gashe. Kwa mawazo yako tu kidogo ukafikiria mzee wangu nitampata hapa. Nataka nikueleze mawazo ya Mungu ni tofauti. Kama amezungumza akasema yuko ng'ambo, amini kwa sababu itatimia. Kama amezungumza akasema iko kazi, iko kazi kubwa kwa maisha yako. Wacha kuuliza nitapata aje, wacha kuuliza itatokea wapi, wacha kuuliza nitapigiwa simu na nani. Amini kwa sababu itatimia. Wacha kuuliza ni wapi inatokea, kwa sababu mawazo ya Mungu ni tofauti. Wana wa Israeli walipokuwa kwenye bahari Shamu, hakika hawakujua kama kulikuwa na njia, na kwa sababu mawazo ya Mungu ni tofauti, Mungu alijua pale kulikuwa na njia. Ni wapi ambapo umefika mwisho ndani ya maisha yako? Ni wapi umefika kwa ukuta? Nataka nikueleze siku ya leo kuna njia. Ni kazi ambayo imekufikisha mwisho. Nataka nikueleze kuna njia.
Tafi nisomee tena.
Isaia 55 mstari wa 8 inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Yes. Achia tu hapo. Mawazo ya Mungu si mawazo yenu. Hakika amesema kuwa kuna ndoa. Wewe ukaanza kufikiria labda nikivaa miniskirt, ukaanza kufikiria labda nikivaa earrings, ukaanza kufikiria labda nikiweka lipstick ndipo nitaweza kupata mzee. Nataka nikuambie siku ya leo, jinsi ulivyo, kuna mzee wako. The way you are, kuna bibi yako. Ai, usiende ununue earrings kubwa, uende ununue lipstick kubwa, uende ufanyiwe plastic surgery, ati unatafuta mzee. Nataka nikueleze, just the way you are. Acha niwaulize swali. Ile wakati unang'ang'ana na plastic surgery, labda wewe ni wa kuolewa na mzungu, ukikuja anachanganyikiwa huyu ni mtu mweupe ama huyu ni mtu mweusi, anashangaa, labda kwa interested na black beauty. Kuna story nilisikia mahali na nilishare na watu on Friday. Ladies, kulikuwa na mwanamke alichunguza sana, akaona kuna shida imeingia kwa ndoa. Hakika akaona mzee wake kuwa kwa interested na kamsichana kamrembo kamrembo hivi, akaona na anapenda pia hizi sura za pusi. Akaona huyo mzee wake anapenda pusi sana. Akajiuliza hakika atafanya nini? Akaenda plastic surgery, akawekewa sura ya pusi, lakini mzee akamuacha. Mbona tunataka kujimaliza? Nasema just the way you are, vile tu ulivyo, kama uko mkonde, kama uko munene, mzee wako yupo. Nataka nizungumze na youth. The way you are, be yourself. The way you are, zama kwa Mungu. The way you are, tafuta Mungu na utamuona. Hauwezi ukatafuta Mungu ukapata kitu ya aibu. Hakika Hana alimtafuta Mungu, alipata Samueli, tunamsoma siku ya leo. Danieli alimtafuta Mungu, akafunika simba midomo. Siku ya leo nataka nikueleze wewe mwenye umekuwa ukimtafuta Mungu kwa haki na kweli, hakika anakushika mkono, hakika anaenda kukuona. Chochote umekuwa ukitumainia, nataka nikueleze siku ya leo, hakika unaenda kupokea. Kama umezungumza ni kazi, hakika unaenda kupokea. Kama alisema ni biashara, hakika unapokea. Bishop, nataka nikwambie, amesema kanisa ni kubwa, amesema tuko wakubwa, hakika inaenda kutimia. Nataka nizungumze siku ya leo kwa sababu ya mtu ambaye amezungumziwa na Mungu ni ndani ya hii madhabahu. Mungu ananiambia kwa Biblia, kama vile mvua ishukavyo na inafika kwenye ardhi, hakika neno lake alilolituma hakika halinaweza kuenda bure. Ni nini Mungu amekuzungumzia? Ni nini Mungu amekuambia? Haijalishi imechukua miaka ngapi, haijalishi imechukua muda mgapi, nataka nikueleze siku ya leo, iko ushindi, iko ushindi. Kuna kitu bado hamjajua. Shida yetu sisi wa Kristo, tunataka vitu vya haraka haraka. Leo unaenda, kesho unataka upokee. Umemaliza leo shule, upokee kazi. Kama ni mzee upate, kama ni watoto upate, kama ni kujenga ujenge. Hakika haiendi hivyo, haiendi hivyo. Hata Hana alimgoja Samueli, hakika alisubiri. Nataka nikueleza mwenye umegoja, wewe mwenye baraka yako imekawia, nataka nikwambie, wakati unaona imekawia, kitu kubwa inakuja, kitu kubwa inakuja, kitu ya kukupea amani, Ndani ya Judges napatana pale na jina Yeftha. Hakika huyu mtu, Judges 13, alizaliwa na kahaba, na kwa hiyo akafukuzwa. Wakati alifukuzwa, kitu hawakujua kwa walikuwa wanaenda kumuhitaji. Ilifika siku wakahitaji Yeftha. Wewe mwenye ni Yeftha siku ya leo, wewe mwenye umefukuzwa, wewe mwenye umeonekana hauna kitu yoyote, ukaonekana hakuna chochote unaweza pea familia, ukaonekana hakuna chochote unaweza saidia. Nataka nikueleze siku ya leo, Mungu anaenda kukuheshimisha kama vile aliheshimisha Yeftha, na wewe anaenda akuheshimishe. Popote ulikuwa umeonekana umedharauliwa, hakika Mungu anaenda kukuheshimisha. Amini uwezo wa Mungu. Never doubt the power of God. Kama kuna kitu Mungu amekuzungumzia, don't doubt. Kama kuna kitu Mungu amekuzungumzia, usione tu ni mzaha, kwa sababu amekuwa akirudia akisema, Pastor Hilda, hii inaenda kukufanyikia. Akarudia tena, hii inaenda kukufanyikia. Wewe ukaanza kuona, hii ni kawaida. Usichukulie kawaida, kwa sababu kama vile mvua inanyesha inafika kwenye ardhi na tunaona hata mimea, neno la Mungu alilolituma hakika alitarudi bure, lazima litatimiza ile alituma ifanye. Kama alituma uende Canada, nataka nikueleze siku ya leo, hakika utaenda. Kama alituma uende Amerika, hakika utaenda. Kama alisema wewe ni international, hakika unaenda. Kama alisema utapata mzee, hakika mzee anakuja. Kama alisema ni bibi, hakika bibi anakuja. Amini tu, amini. Yesu alipokuwa akiwa anaomba, aliamini Mungu na akashukuru. Aliamini na akashukuru. Hiyo ujumbe yenye umepewa, unaamini, na wakati umeamini umeshukuru. Wakati Manoa mke wake aliambiwa na malaika, hakika umekuwa tasa, lakini unaenda kupata mtoto. Alienda kwa mume wake Manoa akamwambia, nimetokewa na malaika, amesema naenda kupata mtoto. Huyo mume wake akamwambia, ambia yule malaika akuje tena. Na yule malaika kwa hakika akakuja tena. I want to challenge you today. Usikuwa una doubt Mungu, usitake kukonfirmiwa kila saa. Manoa alitaka confirmation. Usitake confirmation kila saa. Akiwa ameongea mara moja, amini atatenda. Amini kuwa anaweza. Hakika bibi yake alikuwa akaita akamwambia huyo malaika, akaenda akaomba arudi. Hakika alirudi na akawaeleza na akawaambia mtoto wembe usipite kichwani mwake. Ni nini hiyo Mungu amesema uachane nayo? Ni nini hiyo ulitabiriwa? Kwa sababu nasikianga Mungu akitabiri anasema, lakini hii wachana nayo. Ni nini Mungu amesema uache? Na kama alisema uache, umeacha? Maana kama hujaacha itakuwa ngumu. Kama hujaacha utasema hapo hakuna Mungu. Kama hujaacha utasema hiyo ni uongo. Kama hujaacha utaanza kudoubt. Lakini kama umeacha hiyo yenye Mungu alisema, kama alisema ni fitina, umeacha kweli? Kama alisema ni mushene, akasema ni wivu, umeacha kweli? Alisema mtoto mwenye ndo kupata mwanaume, wembe usipite kichwani mwake, asikunywe divai. Hakika tunapatana na Samsoni. Samsoni alizaliwa. Samsoni mwenye nguvu, mtu aliyekuwa na nguvu. Siku ya leo nataka tu nikuhimize, chochote Mungu amezungumza juu tu ya maisha yako, kama kuna kitu Mungu amesema uache shosho, hakika enda uachane nayo na uamini kuwa Mungu atatenda. Usianze kukaa ukiuliza anakuja lini. Usianze kukaa ukiuliza alikuja kwa Jeffries, kwangu atakuja kweli? Kalenda ni tofauti. Gojea Mungu, kile Kenya amesema atatimiza. Unashikwa na wivu kwa sababu amefika kwa Jeffries. Unashangaa unaanza kuingiwa na wivu, na maybe labda yako ni kubwa. Unaanza kujifungia.
Siku ya leo kuwa na imani, zama kwa Mungu, amini Mungu ana uwezo, amini nguvu zake. Kama kuna kitu amekwambia, hata ikiwezekana, Manoa na mke wako alitolea sadaka, tolea sadaka na ungojee Mungu, na usikue baridi na usikue moto, shida isikutingiza utoke. Usubirie tu Mungu na hakika utamuona. Siku hii ya leo, wana Yahweh, Mountain of Prayers, nataka nizungumze na mtu ambaye anasikia sauti ya Jehova. Kama kuna kitu Mungu amezungumza kuhusu maisha yako, wacha kuenda kwa bishop ukimwambia baba nikonfirmie, kweli inafika lini, kweli inakuja lini? Amini ile Mungu amesema, hakika kwa muda wake atatenda. Zaidi ya yote, tafuta Mungu, zama kwa maombi. Kama ni kufunga, funga. Kama ni kuomba, omba kwa bidii. Kama ni kuamuka, amuka. Tafuta Mungu, usingoje kutafutiwa. Usije tu karelax ukasema mimi najua Pastor Witi atanigongea, najua Pastor Hilda watanigongea. Hapana, tafuta Mungu peke yako, jitafutie Mungu, maana safari ya mbinguni ni yako, tena yako tu peke yako. Tafuta Mungu kwa bidii. Tuache kurelax. Let us not be lazy. Tumekuwa lazy Christians. Tunataka tu tufanyiwe. Ukikaa hivi ukikumbuka bishop wako, ukikaa hivi ukikumbuka pastor ile yako, ukikaa hivi ukikumbuka fulani yako. Hata mimi niko na yeye hapa, lakini najitafutia Mungu kivyangu. Kwa sababu hii safari ya mbinguni hatuko wawili, niko tu peke yangu. Nataka